Na hii tume ya kitaifa ya haki za kibinadamu ambayo ni KHRC imetishia kuelekea mahakamani kupinga majina yaliyopendekezwa na Rais William Ruto katika baraza la mawaziri. Na tume hiyo inasema kuwa uteuzi huo ulifanywa kinyume cha sheria, huku vipengee muhimu vya usawa wa jinsia, uadilifu na ujumuishaji wa wote vikikiukwa. Kundi hilo limesihi bunge la kitaifa kuyakataa majina haya. Tumpate mwanahabari wetu Martin Mwangi na uketo wa taarifa hiyo.
Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu imepinga majina yaliyopendekezwa na Rais William Ruto katika baraza la mawaziri. Kundi hilo la kutetea haki linasema kuwa orodha hiyo haijafikia kiwango cha kikatiba katika baadhi ya vipengee. Baadhi ya masuala ambayo wanapinga ni kuhusiana na uadilifu, uwakilishi wa jinsia moja bungeni kwa idadi isiyozidi thuluthi mbili, usawa wa kimaeneo na kuwazawadi wandani wake wa kisiasa.
Over 7 appointees to the Kenya Kwanza cabinet have allegedly been implicated in grave crimes, including corruption, rape, murder, and have ongoing court cases, begging the question, is there intent to protect, respect, and uphold the Constitution? The above reflects a bleak and dire future that, if unchecked, will undoubtedly manifest in a state of anarchy.
KHRC pia imetupilia mbali orodha hiyo kwa kutozingatia makundi yaliyo na mahitaji maalum.
The now president made a declaration to ensure the actualization of the two-thirds gender rule in accordance with Article 27(8), which states that not more than two-thirds of members of elective or appointive bodies shall be of the same gender. This has not been honored.
Aidha, tume hiyo imeghadhabishwa na kile inachosema ni kukosa uwakilishi wa makabila mbalimbali ili kulipa baraza hilo la mawaziri sura ya kitaifa.
About 50% of the appointees are from the Gema community, the Gikuyu, Embu, and Meru communities. About 30% are from the Rift Valley, and 20%, only 20% has been allocated to a few other communities in Kenya.
Pia wamekosoa vigezo vya kuunda nafasi tatu za ushauri, huku wakisema kuwa ni matumizi mabaya ya nguvu ya afisi ya rais.
So our request is for the parliament to reject the list. And we know because the parliament is currently co-opted and controlled by the president, in the event they don't do that, we'll effectively go to court to challenge those kind of criminal and unconstitutional decisions.
Wamemsihi rais kulinda na kuheshimu katiba alivyoahidi. Martin Mwangi, NTV.